Ya wanabunge la Kitengela, amjambo, amjambo, amjambo wa Kenya. One term, one term oye, one term oye, serikali oye, watu wa serikali oye. Haya, kwanza kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge, mbunge wa mtarajiwa Embakasi Central Constituency, Nairobi County 2027. Number one, pokeeni salamu ya Mike Mbuvi Sonko. Sonko eh? Sonko ah? Sonko eh? So pokeeni salamu ya aliyekuwa gavana wetu, kijana mchachari, kijana ambaye alikuwa anajali vijana wenzetu, kwa sababu wale wakora waliungana plus baba yangu wakamtimua. Hiyo siwezi kuogopa kuambia dadi. Yeye ndio chief ya wakora hii Kenya. Huyo Raila unatutajia hapa ndio chief ya wakora. Jambo langu ya kwanza, vijana wenzangu, tuko mrengo ya two term na mrengo ya one term, na lazima ujiulize, uko one term unafanya kazi gani? Hii ni kitu cha kwanza. Uko two term unafanya kazi gani? Jiite mkutano kwako, ujioji we mwenyewe, niko kwa two term ninafanya kazi gani? Niko kwa one term ninafanya kazi gani? Kisha ukishapata majibu utatoa Ruto, then kutoa Ruto italeta unga kwa meza. Pili, una support William Ruto, italipa karo ya shule kwako. Ndugu zangu, mimi ninasema ya kwamba kama tunataka mageuzi taifa la Kenya, tuchague Mheshimiwa George Natembeya. Kama mnataka tubadilishe taifa la Kenya, tuchague Honorable George Natembeya. Kwa sababu zangu, kwa sababu unasema hujatosha, juu kuna ratili gani ambayo umepima naye yenye natosha. Nimesema kwamba wale wanasupport William Ruto wameoleka na wanawake kwa sababu hawana majukumu. Unajua ukioleka wewe unasomeshwa na unalishwa. Kwa sababu gani? Iwapo wewe ni Mkenya unalipa karo ya shule, huwezi support William Ruto. Huwezi. For one reason, capitation education Ruto ameondoa. So utakuwaje wewe ni mtu ambaye ni mzazi, uko na ndugu na dada, unatuambia kipindi ya Ruto? Kwa sababu gani? Anakufaidi na nini? Education ameharibu, then unatuambia story ya Ruto. Ndugu zangu wa Kenya, tuchague viongozi kwa namna ya kutufaidi sisi kama wananchi wa taifa la Kenya. Ndio maana nasema ya kwamba the best candidate 2027 ni Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia George Natembeya, kwa sababu tu ya kwa ofisi inaonekana yale vitu ambavyo amefanya. Unaweza hesabu, kwa sababu county inatoshana na kama Trans Nzoia na taifa la Kenya inafanana, kwa sababu sio maeneo ya ukabila. So kiongozi ambaye anafaa kutufaidi 2027 ni Mheshimiwa George Natembeya. Asante sana, Mungu awabariki.
Hata manage kuongea, weather ni mbaya ama weather ni mbaya.
Imeenda hii haitaenda.
Mimi ni wa hapa Kitengela. Wewe ni?